Natumai afya yako ni njema sana mtazamaji wa Clouds TV, na sasa nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tunaanza na habari Tanzania. Tanzania imekubali ombi la kuipatia Kenya madaktari 500 watakaoisaidia nchi hiyo kukabiliana na tatizo la uhaba wa madaktari katika vituo vyake vya tiba, hasa baada ya kutokea kwa mgomo wa madaktari nchini humo. Taarifa ya Ikulu inasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekubali kutoa madaktari hao leo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kufanya mazungumzo na ujumbe wa viongozi wa Wizara ya Afya ya Kenya uliotumwa na Rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta. Kiongozi wa ujumbe huo ambaye ni Waziri wa Afya wa Kenya Dr. Cleopa Mailu amemweleza Rais Magufuli kuwa baada ya kutokea mgomo wa madaktari pamoja na uamuzi wa nchi hiyo kugatua madaraka katika sekta ya afya, imebainika kuwa nchi hiyo ina upungufu mkubwa wa madaktari ambao hauwezi kumalizwa kwa kutegemea madaktari wanaosomeshwa nchini humo, bali kupata madaktari kutoka nje ya nchi.
Ndugu zetu wa Tanzania ambao ni madaktari, kwa sababu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki madaktari wote wakifuzu wanaweza fanya kazi katika nchi lolote lile. Basi tukaona ndio madaktari walilete kilio ya kufaa, ndio tuwaongezee wenzao wengine 500 na tutaendelea kuangalia wengine.
Naye Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania Ummy Mwalimu amesema wizara yake ipo tayari kutoa madaktari hao haraka iwezekanavyo kwa kuwa Tanzania inao madaktari wengi wazuri ambao wamemaliza masomo yao na hawajapata ajira na wengine wamemaliza mikataba yao ya kazi na bado wana uwezo wa kufanya kazi.
Vigezo vikubwa ambayo tutaviangalia, kwanza lazima awe amemaliza mafunzo ya vitendo internship, lakini pili lazima awe amesajiliwa na Baraza la Madaktari la Tanganyika.
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Magufuli amesema Tanzania imekubali ombi hilo kwa kuwa Kenya ni ndugu, jirani na rafiki wa kweli wa Tanzania, na amemtaka Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini kuharakisha mchakato wa kuwapa madaktari hao ili wawahi kwenda Kenya kutekeleza jukumu hilo.
Wale ambao hawana kazi sasa hivi, ambao hawafanyi kazi serikalini, ndio hao tutawapeleka kule waende wakafanye kazi. Na bahati nzuri wenzetu wamekubali kwamba watalipa kwa mishahara mizuri, kwa terms za dola, watawapa accommodation pamoja na security. Na sisi tukaona hili ni vizuri, kwa sababu ni vizuri katika uhusiano wetu wa Afrika Mashariki hatuwezi tukatupana.
Hii ndio raha ya kuwa na ujirani mwema. Mnapokuwa majirani, basi mnatakiwa msaidiane kwa shida na raha. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kushiriki katika uwekaji wa jiwe la msingi kwenye makutano ya barabara za Morogoro, Nelson Mandela na Sam Nujoma katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam zitakazojengwa barabara za juu ili kupunguza foleni. Unajua ni lini shughuli hiyo itafanyika? Fuatana na taarifa hii ya Rahel Chizoza ambayo inasomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Katika pitapita zake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekuwa akipenda kuwajulia hali wananchi wake, jambo ambalo huwafurahisha.
Nimefurahi sana kitendo cha mkuu wa mkoa kupita kwenye eneo langu la kazi, kwa sababu pia sijawahi kukutana naye live zaidi ya kumuona kwenye mikutano, kwenye hadhara basi.
Akiwa katika shughuli zake, mkuu wa mkoa Makonda amezungumza na wakazi wa eneo la Kamata jijini Dar es Salaam na kuwataka kujitokeza kwa wingi katika uwekaji wa jiwe la msingi kwenye makutano ya barabara za Morogoro, Nelson Mandela na Sam Nujoma katika eneo la Ubungo.
Ni furaha yangu kualika wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuungane na rais wetu kuanzia saa 2 kamili katika mataa ya Ubungo pale, rais atakuwepo.
Makonda amewataka watumiaji wa barabara zinazohusika kwenye zoezi hilo kutumia barabara mbadala Jumatatu asubuhi.
Kwa wale wananchi ambao watakuwa na majukumu yao ya haraka wanaokimbia katika maeneo mengine, ningeomba kuwashauri kwa siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 watumie ile barabara inayotoka Kimara kuja moja kwa moja Chuo Kikuu.
Baadhi ya wananchi wakazungumzia manufaa ya ujenzi wa barabara hiyo.
Mimi nadhani barabara zinachangia foleni zikawa nyingi foleni hapa mjini kutokana na maboresho ya barabara, barabara haziko vizuri bado.
Ni swala zuri ili iweze kuondoa msongamano hapa, tunapata shida sana. Unaona? Ukiangalia yani hiyo yote foleni inasababisha ajali, watu wanavunjika miguu na nini, barabara zinakuwa chache.
Barabara hizo za juu zinajengwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia, ambapo zoezi la kuweka jiwe la msingi pia litashuhudiwa na rais wa benki hiyo Jim Yong Kim anayewasili nchini hapo kesho.
Ile Dar es Salaam mpya ambayo tunaitarajia nadhani imeanza kuonekana. Serikali imesema licha ya hali ya damu hapa nchini kutokuwa mbaya, lakini bado wananchi wanapaswa kuendelea kuwa na moyo wa kujitolea damu ili kuokoa maisha ya wale wanaohitaji huduma hiyo. Aziz Kindamba ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Tami Mwadamu.
Mara nyingi nyimbo za mapambio zinaposikika, wengi huhisi ni muda au mahala pa ibada.
Upendo wa kweli usiobagua ndugu na jamaa.
Lakini hapa si mahala pa ibada, mapambio yanaendelea huku zoezi la uchangiaji damu kwa wananchi hawa likiongozwa na kanisa la Waadventista wa Sabato nalo likiwa linaendelea. Lameki Focus na Grace Munungi ni baadhi ya wachangiaji damu waliojitokeza katika eneo hilo, wanaelezea kile kilichowasukuma kushiriki zoezi hilo.
Kuna watu wanahitaji la damu huko mahospitalini na sehemu zingine. Nikaona kwamba sasa kama mimi nina damu ya kutosha, na sababu gani ya msingi ya kutokutoa?
Mara kwa mara hupenda kufanya uchangiaji wa damu, hasa pale unaposikia watu wanapoteza maisha kwa ajili ya ukosefu wa damu.
Wakati zoezi hilo likiendelea, Clouds TV imezungumza na Avelina Mgasa ambaye ni meneja mpango wa damu salama kanda ya Mashariki. Anaelezea mahitaji ya damu yalivyo kwa sasa kwa nchi nzima.
Kwa mwaka 2016 tulipata chupa za damu 196,000 ukilinganisha na miaka miwili nyuma ambapo tulikuwa tunafikia chupa za damu 140,000.
Kila mwaka mara moja huwa tunasukumwa kama kanisa, hasa kupitia idara hii ya vijana ya kanisa, kuchangia damu salama.
Profesa Mohamed Bakari ni mganga mkuu wa serikali, anasema licha ya hali ya ukusanyaji wa damu kuwa ya kuridhisha, bado wananchi wanapaswa kuongeza hamasa ya kujitolea.
Nichukue tu fursa hii kuzidi kuwahamasisha na kuwaomba viongozi wa taasisi za kidini na viongozi wa taasisi nyingine tuchangamkie hili swala la kuchangia damu.
Hakika damu ni maisha. Kila mmoja wetu mwenye uwezo wa kuchangia anapaswa kuamsha ari yake na kusaidia kuokoa maisha ya wengine. Kumbuka, mzima wa leo ndiye mgonjwa wa kesho.
Wanawake wafanyakazi wameshauriwa kufanya shughuli mbadala ili kujiongezea kipato badala ya kutegemea mshahara peke yake na kujikuta wakiyumba kimaisha. Taarifa ambayo imeandaliwa na Rahel Chizoza inasoma hapa na Asia Matona.
Ufanyaji kazi kwa vikundi umeonekana kuwa mkombozi wa mwanamke kutokana na wengi wanaojiunga kwenye vikundi kufanikiwa.
Imenikutanisha na wanawake wa kila aina, wanawake mbalimbali wenye shughuli mbalimbali, talents mbalimbali na elimu mbalimbali ambao wananisaidia katika shughuli zangu za kila siku.
Imenisaidia kwanza kujua matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Utakuta wanawake wengi wanakuwa na groups nyingi za mitandao ya kijamii ambazo katika uhalisia hazina faida. Lakini kupitia huyu mwanzilishi wa Purple Planet Daida Kisoka ameweza kututrain matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii.
Ili kuwezesha wanawake wenye ujuzi tofauti kukutana, kampuni ya The Purple Planet imekuwa ikiwakutanisha wanawake na kuwapa elimu ya ujasiriamali kupitia mitandao kabla ya kuunda vikundi, kama anavyoeleza mkurugenzi wa kampuni hiyo.
Wanawake hao wamepata elimu kupitia mitandao ya kijamii, elimu ya kujitambua, elimu ya ujasiriamali, elimu jinsi gani wanaweza kutumia fursa zao kutoka walipo kwenda mahali pengine.
Akizungumza katika mafunzo ya ujasiriamali na uzinduzi wa vikundi ambavyo kwa sasa vimefikia 15, amewataka wanawake kufanya kazi, kutoridhika na kipato cha mshahara.
Ujumbe wangu wa leo ni kwa wale wafanyakazi wanawake walioko kule makazini, wasiishi kwa kuridhika na kile kipato wanachokipata kazini, waongeze akili na hii fursa ya Purple Planet waitumie.
Iwapo wananchi wengine watatumia mitandao ya kijamii kwa manufaa ya kiuchumi, upo uwezekano wa kupata maendeleo kwa haraka.
Na uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS umekuwa ukisubiriwa kwa hamu na baadhi ya Watanzania Kutokana na kuwepo kwa mvuto wa kipekee katika mwaka huu tofauti na misimu iliyopita. Mvuto katika uchaguzi huo umeonekana na kuwepo kwa wagombea wa nafasi ya urais ambao ni mwanasiasa, ingawa sio mara ya kwanza kwa wanasiasa kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Aliyekuwa kivutio kwenye uchaguzi huo ni mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu, ambaye ameibuka kidedea kwenye uchaguzi huo baada ya kupata asilimia 88 ya kura zote zilizopigwa. Dr. Kibuta Ogwamunana, huyu ni msimamizi wa uchaguzi huo, anatoa matokeo ya uchaguzi.
Godwin Mwapongo polled 23 votes. Francis Stola, 64 votes. Victoria Mandari, 176 votes. Tundu Lissu, 1,411 votes. By those results, Tundu Lissu has been elected to the position.
Kuchaguliwa kwa Tundu Lissu kuwa rais wa TLS kunafungua ukurasa mpya kwa chama hicho kuanza msimu mwingine wa utekelezaji wa majukumu yake chini ya uongozi mpya. Wengine waliokuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho katika nafasi ya urais ni Victoria Mandari, Francis Stola, Godwin Mwapongo na Lawrence Masha ambaye alijitoa ili kumuunga mkono Tundu Lissu. Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa tumuone mwewe jicho lake sijui limeruka wapi.
Hebu tazama hapa, tazama vizuri. Sawa. Hivi magonjwa ya mlipuko yakitokea hapa, kweli kutakuwepo kuulizana chanzo ni nini? La hasha. Sasa huu utupaji hovyo wa taka namna hii utakoma lini? Hebu ona hali hii. Labda hajui mwewe, hili ni dampo au jeuri za mjini tu? Maana katika hali ya kawaida haiwezekani kuwa namna hii. Wakazi wa manispaa Kinondoni, jukumu lenu hili. Kwa namna yoyote ile, fanyeni juu chini pang'ae hapo. Uongozi mnao na hili linawezekana. Na kama hamjajua ni wapi hapa, basi ni Mtong'ombe ndani ya mazingira yenu wana Kinondoni. Lakini mamlaka zinazohusika na utunzaji wa mazingira, msipuuze hili. Chonde chonde, mwewe ameonesha tu, anaruka zake.
Baada ya kuangalia jicho la mwewe, tupate mapumziko kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.